And welcome back to our YouTube channel. Yeah, if you're new here, this is the Gathimiti's family and I'm Mama Twins. Yeah, so kindly subscribe for more videos. Yeah, so today guys, I want to cook. As you know, by the way, watoi wako half term. Yeah, so hakuna ile ya eti saa leo tunainama lunch. Leo hakuna kuinama lunch. Watoto wako nyumbani na lazima wakule. Ya mtoto hajui eti hakuna, so lazima tupike. Yeah, so guys, today I want to cook for my twins. Yeah, and guess what? Mi hii chakula sasa sijui nitaita aje, but bora ni chakula inakulika, si ndio? Yeah, so let's get into my humble kitchen. I always say it's my humble kitchen because maybe your expectation, mnakujaga hapa mkiwa na the big expectation, mkitarajia kuona mafrija hapo kando, sijui manini hapo, mameko za kuwatisha ya na. This is my humble kitchen, guys. Yeah, so let's get into my kitchen. Muone chenye nataka kupikia twins wangu wako half term. As you know, sahi wanacheza kucheza, so njaa ni mingi. Wanacheza wanarudi kwa nyumba wakiwa njaa vinoma sana. Yeah, so guys, this is what I'm going to cook for them for lunch time. Guys, this is what I'm going to cook for my twins for lunch time. I have two arrowroots. Inaitwa arrowroots. Ilikuwa moja kubwa nikakatanisha. Nikaona I have to share with you this video. Yeah, maybe uko hapo kama mimi uko stranded, hujui utapika nini lunch. Let me give you lunch idea. Yeah, so nilikuwa na hii moja kubwa sana. So nikaikatanisha mara mbili. Hii ndio ilikuwa imebaki. So nikaona cause pia mimi ni housewife na nataka kusave. Nataka kusave pia. So nikaona niwapikie mchele and this arrowroots for lunch. Yeah, so guys, and without wasting time, hii ndo tunaweka maganda chafu. Yeah, let's get into this business. Yeah, so guys, tumesema mambo na lunch hakuna kuskip. So nituingie kwa today's business na yo nianze kuwapikia cause masaa walai bilai wa marai imesoga sana. Ya masaa nayo inakimbia sana kama baiskeli ya kuibiwa. Ati inakimbia kama baiskeli ya kuibiwa. Hiyo slogan nayo tulipewa bure. Sasa hatutakuwa tunasema eti inakimbia kama Subaru kwa highway, ati masaa inakimbia kama Subaru kwa highway. Sasa tutakuwa tunasema masaa nayo inakimbia kama baiskeli ya kuibiwa. So this is what I gonna cook for them for lunch. Na hii niliambiwa bwanangu anasemanga hapendagi chakula dry. Kwanza siwezi pikia bwanangu eti nduma na mchele nimechanganisha. Hiyo ni chakula moja dry sana. So maybe nipike kando. Na sina nini? Inaitwa aje? Sina viazi. Najua kuna mtu atasema how can I cook arrowroot without viazi? Mi sina pesa ya hiyo maviazi. Mi nimewambia unao nasikia nafikiria tu venye nitajigroisha. Na hiyo pesa ya kujigroisha as a housewife nayo lazima nipate. Sina hiyo pesa ya kujigroisha. So ni chenye mtu anaachiwa na bwanake anajipanga nayo. Kama ni aje wadaku na wadakuresi. Chenye unaachiwa na bwanako unajipanga nayo. Wewe unaonaga housewife wanafanya mambo kubwa kubwa unashangaa gai. Huyu naye anaishingi kwa nyumba. Amemanage aje kujipanga, amemanage aje kufanya hivi. Na yeye ni housewife. Chenye tu anaachiwa na bwanake ndo anaachiwa. Na ukiuliza huyo mtu anasemanga hana side hustle. Ni kujipanga mtu wangu. Chenye unaachiwa na bwanako unajipanga, bora tunakula healthy food, si ndio? Ama mchele na nduma si healthy foods. Lazima ikuwe na waru, si lazima ikuwe na hizo maviazi. So bora mi niwapikie healthy food, that's all. Bora nijue kucheza na chenye nimeachiwa nacho na bwanangu. 'Cause for me mi nayo si ati siku haiweziisha kama sijalalisha shilingi. Lazima tulalishe shilingi tupate za chama. Lazima tutafute za chama, za kujigroisha na mambo zingine. Wewe utakaa tu hapa unaonaga guy huyu ni housewife kama mimi, haendagi kazi, maybe anashidaga mungetho, lakini mambo zenye maana anafanya. Hata ameshida mwenye ako kazi. Ni kujipanga mtu wangu. Siku hizi sisi wa as a stay at home mom tunajua kujipanga.
Tunakujaga na maidia manoma manoma, unasikia hata alinunua ploti na ni housewife eh? Na hakuna mahali huyo mwanamke anaendaga. Ni chenye anaachiwa na bwanake, anajua kujipanga, anajua supper nitatoa ngapi, lunch nitatoa ngapi kwa hii yenye nimeachiwa, breakfast ni hizi, he? Na unajipanga. Mimi nilikwambia 200 kwangu hata supper inakuliangwa hadi lunch. Nanunua unga ya chapo, unanunua salad, unanunua hizo kamande. Hiyo ni chakula mingi sana. And we are five, family of four, eh? We are family of five. But sasa newborn hakuli. So unapata bwanako alikuachia pesa ya lunch, eh? Ndio unaweka mfuko. Wewe unaweza tu kujipanga. Yaani ni kujipanga tu, wacha niseme hivyo. Chenye unaachiwa na bwanako si ati unakimbilia makuku na huko unakuja kuwapikia supper sijui nini. Yeah, sasa mimi ni vibaya. Lakini masaa zingine inahitajika tunatumia akili, mtu wangu. Mi kwanza nasikiaga vibaya sana mwanamke akishindwa kujipanga na chenye anaachiwa. Though kuna wanaume wengine wanakuwaga watiaji, eti hadi kitunguu ni anaingia nayo kwa nyumba. Huyo nayo ni mwanaume mtiaji. Mi hadi bwanangu ananiambianga, Masi, najua pesa yenye nakuachianga una savingi. Namwambia si ndio, na siku yenye hatuwabanki mabaya, lakini unaweza enda hivyo kukauke, eh? Kukiweza kauka tunaweza fanya aje? Si ni mimi nakuokolea mtu wangu. So wanajuanga, ananiambianga mi pesa yenye nakuachianga najua it's more than enough, eh? So najua unajipanganga, si kila kitu kutoka credo unaitisha bwanako. Hey, hata pad sina, sijui nini. Ni kujipanga, unajipanga, unacheza na rieng. Leo unaachiwa mingi, unanunua unga, unajua hii unga walai tunaikula hadi kesho jioni. So pesa yenye naachiwa ni za mboga, unajua hizo nazo ni za mboga. Hey, na hizi nduma zitakuwa mingi, it's like nitachemsha ingine, eh? So itabidi nichemshe pati moja. So tuko watatu, hii ni chakula yangu na my twins, bwanangu hayuko, so itabidi nichemshe pati moja 'cause hii chakula sitaki tena ikue mingi sana. So tutachemsha, bado kuna kale kakuchemsha, eh? So hiyo ni ya Stivo yangu. Haya, nichemshe hizo tatu, kila mtu apate pati yake, si kuchemsha. I mean nikishakaanga nirushe hizo, eh? Yeah, like so, like so, like so, like so, eh? Yeah, so guys, it's about to go down. Yeah, so guys, I'm done with cleaning. By the way, nduma lazima nazo uoshe mara tatu, eh? Nyanya kwanza ni moja. Nduma lazima uoshe 3 times ili ziishe. Inaitangwa aje? Kuna venye mtu anasikiaga hapa kwa koo. Nduma ukikosa kuosha poa, kuna venye unasikianga kwa koo, kama sijui sasa nitaeleza aje. But kuna venye mtu huhisi kwa koo ukikosa kuosha poa. So for me inachemshanga tu maji kidogo, maji warm, si kuchemsha. Unaiosha 3 times, eh?
And I walked in big dancer.
Unaosha 3 times ili ikuwe safi poa. Yeah, ili usisikie hiyo kunyongwa.
Big dancer. Big dancer.
Nitumie jina kunyongwa.
Big dancer.
Hivyo utafunga mdomo. Huwezi nishoot and at the same time unapiga.
Na machukua bucket 40.
Sasa we kama ndio cameraman wangu niko na shida.
I take a big dancer.
Na hizi nduma venye zinaiva haraka, sijui niziazanishe ama nipike kando. Sijui kama zitaiva hivi ama zitaiva zikiwa zimenini, zikiwa zimeyafanya aje, zikiwa zimepondeka.
Hebu nipeka nyanya kamoja.
Yeah, so nimesema lazima uoshe 3 times, eh? Hii ni yangu ya mwisho. Nilikuwa nimeosha mara zingine mbili na maji warm, eh? Yeah, And by the way guys, if you have not subscribed, please subscribe, eh? Na nilisema tunafanyanga video shooting yeah, about Uthoni Kamweretho wedding, we cover wedding, we cover up the wedding, eh? Kamweretho, hizo zote, photo shooting, birthday shoot, if uko na hizo zote,
Happy birthday.
ndio birthday shoot, photo shoot pia, we do all those, eh? With a very affordable price.
Ni mama.
Yeah, and our number is 0758 892 706, eh?
Nimechukua baki zake.
That's for my husband, eh?
Nimechukua baki 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56.
Yeah, that's for my husband. You can call him. Mtupe job watu guyas, eh? Yeah, so guys, this is what I'm cooking, eh? This is what I'm cooking, man. Hii ni yangu, ya Steve, ya Bless. Yeah. Hebu nichote maji hapo nje. Shika, unichote maji hapo kwa mtungi. Wewe utaweza ama utaacha umeangusha yote? Yeah, so tunapika mchele na hizi. I think this is enough, eh? This is enough for that ya mchele. Iko hivyo na sikungojea nyanya ziive. Hey, yeah, so guys, mchele yetu inakaa hivyo. Hii ni yangu. Hii bado haijaiva. Bado tuko kwenye harakati. Tuongojea ziive. So nimechanganisha hivyo guys, and this is our lunch with my boys. Pia mtoto amesikia njaa. Analia, na shida hii chakula itaiva saa ngapi? Yeah, na nikafunika na my favorite kifuniko, eh. Hii ndio inakuwaga my favorite, eh. Yeah, so guys, iendelee kuchemka, tugoje hadi ishe maji. To sitagojea ishe kabisa. Cause ni watoto napikia, tena nisiwapikie chakula gumu kama maisha yangu. Yeah, chakula watoto haifai kukua gumu. I remember one day siku Steve alisemanga, hey, nyamaza sasa, wala kila siku ni kisirani unataka kulia. Hebu hizo chupa chukua uweke hapa. Mkilishana nitawachapa nyinyi wawili. Mjue hivyo. Yeah, so guys, chakula yetu iko hivyo. Hadi nasikia aibu kuwaonyesha haki. Ati. So sikungojea ikauke maji kabisa, eh. Cause ni watoto napea, eh. Mtoto wako hapa hadi anasikia tamaa. Design anaiangalia hadi yeye mwenyewe anasikia tamaa. Yeah, so guys, that's our lunch and let's meet in the next video.
Jesus! Mama, umeke huyu mingi.
Atakula shibe, si ni mzee.
Basi ndio umechukua hiyo. Oh.
So that's our lunch and I'm here with my boys. Those are my twins boys, eh. This is Blessed and that is Steve. Nani anakaa babake? Nani anakaa mamake? Na the third baby anakaa nani?
Mimi!
Najua hamjui. Yeah, hiyo tutaletea kwa the face reveal guys. So see you in the next video.